Unalenga kujadili changamoto na fursa mbalimbali za usafiri wa anga, na katika kufanya majadiliano hayo tutaelekea katika kutafuta majawabu ambayo ni muwafaka katika kuhakikisha kwamba tunaipeleka sekta ya usafiri wa anga katika hatua ya juu zaidi. Mheshimiwa Waziri, mwaka huu katika kongamano hili tutaangalia maeneo makubwa matatu. Kwanza, tutaendelea kuipa ile tafsiri au kwa lugha nyingine kuendelea kujitafsiri na kuweza kuelewa nafasi ya sekta ya usafiri wa anga katika dira ile kuu ya taifa hili ya kuwa nchi ya uchumi wa kati na viwanda ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Waziri, hili linawezekana, lakini tu kama kila sekta na kila maeneo katika uchumi wetu tutaweza kujitafsiri vizuri na kuweza kujua nafasi yetu na kuweza kujihakikisha kwamba tuko katika mstari huo kuelekea kwenye dira hiyo ya taifa ambayo mimi binafsi naamini kwamba inawezekana. Hivyo basi, katika kujitafsiri kwetu huko, tulikuwa tumeanza kujitafsiri huko katika kongamano la kwanza na kuweza kuona na kuainisha maeneo mbalimbali.
Naomba nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Usafiri wa Anga kwa kunipa upendeleo wa kuwa mgeni rasmi katika jukwaa hili muhimu ambapo wadau wote muhimu katika sekta ndogo ya usafiri wa anga wanashirikishwa kupima mafanikio, kuainisha changamoto na kutoa maoni ya namna bora ya kuiendeleza sekta hii. Ndio maana nikaanza na kusema kwamba natambua airstrip zote ziko zaidi ya 600. Tunatengeneza utaratibu wa kuziweka vizuri. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kipindi hiki mkurugenzi wa viwanja vya ndege ni injinia, na nilikuwa nauliza hapa, mmemwalika? Akasema amekuja mwakilishi. Tunataka kuimarisha ile TAA, tuwe na kaidara kanakohusika na engineering. Ikiwezekana tutawanunulia mpaka grader, kwa sababu airstrip inahitaji grading tu na kuweka kifusi ambacho ni kizuri. Kwa hiyo idara ya engineering tutahakikisha tumeimarisha ili zinapotua ndege zisipate tabu. Ndugu zangu, serikali yetu inajaribu kuangalia kila eneo lolote ambalo lina fursa ya kuleta maendeleo kwenda kwenye uchumi wa kati. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jukwaa hili ni la kipekee sana, kwani wadau watapata fursa ya kujifunza maendeleo mbalimbali ya kisekta, watajadili na kubadilishana uzoefu pamoja na kutoa ushauri kuhusu namna bora ya kushughulikia changamoto ambazo Tanzania inazipata kwenye sekta hii ndogo ya usafiri wa anga. Ni matumaini yangu kuwa wadau wote waliohudhuria wataitumia fursa hii kwa kutoa ushauri wenye tija kwa sekta na taifa kwa ujumla. Baada ya kupitia mada mbalimbali zitakazowasilishwa, nimebaini kuwa mada zote kwa ujumla wake zinaendana na mpango wa serikali ya awamu ya tano wa kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya viwanda na ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020. Serikali kwa upande wake imeanza kuchukua hatua mbalimbali za kukuza na kuimarisha sekta ndogo ya usafiri wa anga. Baadhi ya hatua hizo ni pamoja na kufufua kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL, kutatua changamoto za uhaba wa marubani, uhaba wa wahandisi wa ndege, kuimarisha usalama wa anga pamoja na kuendeleza miundombinu ya viwanja vya ndege.
Ndugu makamu mwenyekiti, ndugu yangu Malima Bundala, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kufufua kampuni ya ndege ya ATCL, serikali ilijiwekea malengo ya kununua ndege 8 katika kipindi cha mwaka 2017-18 hadi 2020 21-22. Aidha, hadi kufikia Juni 2019 tayari jumla ya ndege 6 zimeshanunuliwa na kuanza kutumika. Ndege hizo ni ndege tatu aina ya Bombardier Dash 8 Q400 za masafa mafupi, ndege mbili aina ya Airbus A220-3 za masafa ya kati na ndege moja aina Boeing 787-8 Dreamliner ya masafa marefu. Aidha, kutokana na kukua kwa soko la usafiri wa anga hususan soko la ndani na kikanda, serikali itaendelea kuiongezea uwezo ATCL kwa kuinunulia ndege zaidi. Haya ni mafanikio makubwa ambayo Watanzania tunapaswa kujipongeza.